Uwe! Bonge la dada.
Mpangaji mwenzangu alinichukulia mume. Hivyo ndivyo nilivyojikuta nikiingia kwenye kipindi kigumu zaidi maishani. Nilidhani majirani ni baraka, sikujua kuna waliokuja kuvunja ndoa na kusambaratisha maisha ya wengine. Nilimpenda nikamvumilia sana mume wangu, lakini alikosa cha kunilipa zaidi ya uchungu. Nikadharaulika, nikanyanyasika, nikateseka, lakini mwisho wa yote nikajifunza si kila mwanaume ni mume. Jina langu ni Zawadi na hii ni hadithi yangu. Kabla hatujaanza, tafadhali bonyeza like kwenye video hii. Tuandikie maoni yako hapa chini. Maoni yako ni ya muhimu sana ili tuendelee kuwaletea hadithi zinazogusa moyo kama hii. Kama wewe ni mfuatiliaji wa kweli wa channel hii, onyesha upendo wako kwa kuacha komenti yako leo hii. Karibu sana. Hii ni hadithi ya Zawadi na Abeli. Tuanze. Katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Magomeni Mapipa, palikuwa na nyumba ya kupanga yenye vyumba vinne vya familia, kila kimoja kikiwa na chumba na sebule. Ndani ya chumba kimoja aliishi mama mmoja aliyejulikana kama Zawadi, mke wa mwanaume aliyefahamika kama Abeli. Walikuwa wameishi hapo kwa miaka 4, wakivumilia maisha ya kodi, mitihani ya ndoa na changamoto za kifamilia. Zawadi alikuwa ni mwanamke wa heshima, mnyenyekevu na mpole kiasi kwamba hata watoto wa wapangaji waliweza kumpenda kwa tabia zake. Aliamini ndoa ni sadaka na mume ni kiongozi, hata pale ambapo kiongozi huyo alikuwa akiteleza na kusahau wajibu wake. Alizoea kumezea kila kitu, alizoea kunyamaza hata pale ambapo moyo wake ulipasuka vipande vipande. Abeli hakuwa mume mbaya mwanzoni. Alikuwa na mapungufu yake, lakini alikuwa mwenye kujitahidi kutafuta. Ingawa tamaa ya pesa na wanawake ilianza kumpumbaza taratibu, bado Zawadi aliendelea kumvumilia, akisali kila usiku, akimlilia Mungu kwa machozi yasiyo na sauti. Lakini siku moja nyumba hiyo ikapokea mpangaji mpya, mwanamke mrembo aliyevaa sketi fupi na viatu virefu, akitembea kwa kujikweza mithili ya mjusi anayekwepa mwanga wa jua. Alifahamika kwa jina la Catherine. Alikuwa mwepesi wa kicheko, mwenye maneno matamu na macho ya tamaa. Zawadi alimpokea kwa ukarimu kama ilivyo mila ya Waswahili wa zamani. Akamsaidia kufua kama jirani, kumkopesha fedha na hata kumpikia siku aliposema anajisikia vibaya. Lakini hakujua kuwa alikuwa amemfungulia mlango chui aliyekuja kwa jina la kibinadamu. Siku zilivyozidi kwenda, Zawadi alianza kugundua tabia ya mumewe kubadilika. Alianza kuchelewa kurudi nyumbani. Harufu ya manukato ya kike ilianza kusikika kwenye shati lake. Simu yake aliifunga kwa nywila, na usiku alipolala, mara nyingi aligeuka upande mwingine, akimkwepa kama mkosaji mbele ya hakimu wake. Ilipoanza kumshtua zaidi ni pale aliposikia wapangaji wakimnong'onezea, "Yule mpangaji mpya na mumeo si mchezo, Zawadi, jihadhari." Hapo moyo wa Zawadi ulipasuka, lakini hakulia mbele ya watu. Catherine alianza kuja nyumbani kwao mchana, akidai amekuja kumwazima mafuta. Baadaye alikuja bila sababu, kisha alijifanya anakuja kumwona Zawadi, lakini macho yake yalikuwa kwa Abeli. Hatimaye hakujificha tena. Alianza kumchukua Abeli kwa gari lake, akampeleka maeneo ya Kinondoni, akaanza kumpa pesa, mikopo, hata nguo mpya. Abeli alidhani ni mapenzi, kumbe hakujua kanuni ya kupata ni lazima utoe. Muda wake wa kuvunwa ulikaribia. Zawadi alipojaribu kuongea na mumewe, alipewa jibu la dharau. "Unataka kunizuia kutafuta pesa? Si kila mwanaume anatafuta kwa jasho. Wengine wanajua kutumia akili. Niache, ninajua ninachokifanya." Zawadi akavumilia, lakini siku moja watoto wake wawili walilala bila kula. Abeli alikuwa ametoka siku 3, hakuacha pesa, na alipopigiwa simu alikata. Ilibidi Zawadi aende kwa mama mdogo yake kuomba unga na sukari. Akarudi akiwa na macho mekundu kwa aibu. Ndani ya wiki kadhaa hali ikawa mbaya zaidi. Catherine alianza kulala na Abeli hadharani. Hata majirani hawakuwa na la kusema, waliogopa maneno ya Catherine aliyekuwa na lugha chafu. Zawadi alidhalilika, akaitwa mganga wa kienyeji kwa kufuatilia kilicho chake, akaitwa mgonjwa wa akili. Abeli akampiga siku moja mbele ya watoto, ndipo alipoamua kuondoka. Alifunga nguo zake na za watoto wake, alikodi chumba kidogo Mbezi kwa msaada wa rafiki yake wa zamani. Akaanza kuuza maandazi na uji barabarani. Ilikuwa ngumu, lakini aliweka moyo. Alijua Mungu anaona. Wakati huo Abeli aliendelea na maisha ya anasa. Catherine alimpeleka hata Bagamoyo kwa mapumziko, lakini tamaa ina mwisho mbaya. Catherine alianza kumchuna kweli kweli, kila siku hela. Alimshawishi auze gari, akauza. Akamshawishi auze nyumba aliyokuwa ameshakaribia kumaliza ujenzi, akauza. Alimwomba amtumie milioni 5, akatuma. Akamwambia aweke duka kwa jina lake, akafanya hivyo.
Lakini haikuchukua muda, Catherine akaanza kuepuka kupokea simu. Baada ya kuanza mahusiano ya wazi na Catherine, mabadiliko yalianza kujitokeza taratibu. Wakati mwanzo alijiona kama amepata mwanamke wa kisasa mwenye kumjali, kumbe alikuwa ameingia kwenye mtego uliokuwa ukimngoja kwa uvumilivu kama mamba mtoni. Catherine alianza rasmi kutumia fedha za Abeli bila huruma. Alimshawishi kwa maneno matamu, kana kwamba ni mpenzi wa kweli. "Mume wangu," alikuwa akimuita kwa sauti ya upole, "nataka kufungua saluni. Wanawake wengi wanapata hela kupitia hivyo." Bila kusita, Abeli akamchukulia mkopo kupitia kampuni ya mikopo ya masharti magumu 700,000. Akaipata, akampa Catherine. Ndani ya wiki 2, saluni haikuwahi kuonekana, ila Catherine alianza kuvaa mavazi ya bei ghali kutoka maduka ya Mlimani City. Hapo ndipo Abeli alipoanza kuhisi mabadiliko. Hakuwahi kuulizwa tena umeshalala, wala kupikiwa chakula tena nyumbani kwa Catherine. Badala yake, kila akienda alikuta ameandikiwa ujumbe mlangoni, "Nipo bize, nitalala kwa rafiki yangu." Kibaya zaidi, aliendelea kumpa pesa. Kila alipoomba alishinikizwa kwa maneno ya mapenzi. "Kama hunipendi tena sema, sio uninyime hela, au una mwanamke mwingine, au umesharudiana na yule mshamba wako," Catherine aliwahi kumwambia, huku macho yake yakiwa yamejaa machozi ya uongo. Abeli hakuwa na uwezo wa kuamka. Alishikwa mateka wa mapenzi ya mwili na maneno matamu. Ndani ya miezi 2 akawa amejiingiza kwenye deni la zaidi ya milioni 10. Hapo akaanza kukopa kwa marafiki, akaanza kuuza vitu vyake vidogo nyumbani, akiamini atapata faida kubwa baadaye. Lakini Catherine hakumruhusu hata kumiliki risiti ya mali aliyoiwekeza. Siku moja Catherine alimwambia anahitaji shilingi milioni 1 kwa haraka ili asikose tenda ya t-shirts kutoka kwa kampuni kubwa ya matangazo. Abeli hakuwa na pa kupata, alikuwa ameishiwa kila kitu. Kwa kushinikizwa, aliamua kuiba kutoka kwa kampuni aliyokuwa akifanya kazi kama mhasibu mdogo. Alihamisha pesa kwenye akaunti ya mtu binafsi kwa njia ya udanganyifu, akijua kesho atalipa, lakini kesho haikuwahi kuja. Wiki 2 baadaye, wahasibu wakuu waligundua upotevu wa pesa. Walipomhoji, alikanusha. Walipofuatilia, waligundua nyaraka zote zilikuwa zimegushiwa na mtandao ulifuatilia moja kwa moja hadi kwa akaunti aliyotumia kumtumia Catherine. Akawekwa rumande kwa siku 3. Alilia kama mtoto. Hakukuwa na ndugu wala rafiki aliyekuwa tayari kumwekea dhamana. Mwishowe, rafiki wa zamani aliyekuwa ameolewa alimsaidia kwa huruma tu, kwa kuwa walikuwa marafiki tangu sekondari. Aliporudi kwa Catherine, hakuamini alichokiona. Mlango ulibadilishwa kufuli, dirisha lilifungwa pazia jipya, na mlango wa jirani alisimama mdada na kumwambia, "Yule mdada aliondoka juzi usiku, alipakia vitu kwa haraka kwenye gari moja jeupe, alisema anaenda Mwanza." Abeli aliishiwa na nguvu. Alikaa chini ya mlango wa yule mwanamke aliyemfanya asahau familia yake, kazi yake, heshima yake. Aliumia, na kwa mara ya kwanza aliitaja jina la Zawadi kwa sauti: "Mungu wangu, Zawadi, nimekukosea sana." Baada ya kufukuzwa kazi, maisha yaligeuka kuwa mzigo mzito. Kila aliyemkopesha alianza kumtafuta. Watu wawili waliompa mkopo wa haraka walimtishia kumpeleka mahakamani. Wengine walimtumia watu wa mtaani kumkaba na kumchukua kila alichobeba. Siku moja alipokuwa amekaa kwenye kibanda cha chipsi, alikutwa na watu watatu waliodai walikuwa na mkataba naye wa simu ya mkononi. Hawakutaka maelezo, walimchapa makofi mbele ya watu, wakamvua viatu, wakachukua waleti yake. Kwa aibu iliyomkuta akajificha asionekane hadharani mchana. Kibaya zaidi, mwenye nyumba wake alimfukuza. Alikuwa hajaweza kulipa miezi 2. Mtu huyo alimwambia, "Hapa si pango la mtu wa mademu, hapa ni pa wanaume wanaoheshimu kodi." Abeli akaanza kulala kwa rafiki wa zamani, lakini hakudumu. Kila mtu alianza kumtenga. Alijaribu kuomba msaada kwa watu wa kanisa, lakini kila mahali alipokwenda alikuwa na harufu ya kushindwa. Mwili wake ulianza kudhoofika, ngozi yake ikapauka na macho yake kupoteza mng'ao wa zamani. Siku moja alipokuwa ameketi kivulini karibu na barabara ya Morogoro, mwanamke mmoja alimpa kachumbari na maandazi kwa huruma. Hakujua kuwa alikuwa anakula kama mfungwa aliyetoka jela leo. Maisha yalikuwa yameanza kumshinda. Zawadi upande wake, maisha yalimweka sawa taratibu. Bidii yake ilianza kuzaa matunda. Aliweka pesa kwa vikoba, akasajili jina la biashara yake, na watoto wake wakaanza shule ya msingi nzuri. Siku moja alipokuwa sokoni, alimwona Abeli. Alikuwa amedhoofika sana, suruali ilimzidi, macho yamechoka. Alimsogelea kwa aibu akisema, "Zawadi, naweza kuongea na wewe?" Zawadi alimwangalia akamwambia kwa upole, Mimi siwezi kuishi na chuki. Uliyoyafanya yamepita, lakini maisha yameendelea. Sasa mimi ni mama na baba wa watoto wangu. Abeli alilia, alimuomba msaada, lakini wakati huo Zawadi alikuwa tayari amejifunza thamani ya kujithamini. Alimsaidia tu chakula kwa huruma ya binadamu, lakini hakurudi tena kwake. Miezi michache baadaye, majirani walieneza habari kwamba Abeli alikuwa ameaga dunia. Mwili wake ulizikwa kwa haraka, kwani hakuwa na ndugu wa karibu aliyeweza kumtunza. Na Zawadi aliendelea kuishi. Aligeuka kuwa mfano wa mwanamke mwenye nguvu, aliyepitia machungu, lakini hakuyakatia tamaa maisha. Alijifunza kuwa si kila ndoa ni baraka na si kila mwanaume ni mume. Wengine ni mitihani. Mwisho wa siku, maisha hujibu kila mtu kwa matendo yake. Asante sana kwa kufuatilia hadithi hii. Niandikie nini umejifunza kutoka kwenye hadithi hii. Tukutane tena wakati mwingine. Shalom shalom. Amani iwe nawe. Assalamu alaikum.